Wakikukosa kwa sababu ya kuokoka, maana roho yako ikiokoka hawaigusi. Roho yako ikiokoka hawafanyaji? Hawaigusi, ila watakutesa nafsi yako, watakukamata na maisha yako na uzao wako. Wakikukosa kwa sababu umeokoka, wana uwezo mkubwa wa kukukamata kwa majina unayoyatumia. Wanaweza kukosa kila kitu, lakini jina lako watakukamata. Uko tayari kujifunza kidogo? Nisikilize mwana wa Mungu, maana Mungu yuko pamoja nasi. Je, unatumia jina la ukoo kama jina lako la kufahamika? Usinijibu, utajibu roho yako. Na hilo jina la ukoo mpaka linakofahamika kwako ni jina la ukoo. Yule mtu alimwabudu nani? Alimwabudu Mungu aliye hai ama aliabudu mizimu? Na wewe unajua histori ya Ukristo Afrika. Ukristo ulianza miaka 1800 na kitu fulani, wamishonari walipoanza kuja Afrika. Wengine wakaja kama wamishonari, wengine wakaja kama watafiti. Si ni sawa? Ndio wamishonari wa kwanza. Sasa lakini walikuta babu zetu walishazaana watu wengi, dunia inaendelea. Si ni sawa? Kabla ya Ukristo mababu zetu waliabudu nani? Waliweka mikataba na nani? Ndio maana unakuta babu zetu kwa kujisaidia mara nyingi hata vita vinavyosoma vya maji maji, watu waliaminishwa maji, wakinywa maji sijui na nini, risasi haipiti. Swali, ufunuo ulikuwa unatoka kwa nani? Wengine huko nilikotokea, kuna mama moja ambaye alikuwa anawasaidia wakati huo, enzi ile za utemi. Katokea mama moja, yeye wazungu wanapokuja anatuma nyuki, nyuki zinawashambulia wanakimbia. Nataka nikuulize, zile nyuki alizokuwa anatumia alikuwa ufunuo kutoka kwa nani? Na maana na yeye alifundishwa kwenye kizazi chake. Nani aliyewainua watu wa namna hiyo? Sasa unapokuja kuchukua hilo jina la ukoo, hakika ndio maana unaona majina ya ukoo, unaona yanavyofahamika kwa haraka kuliko la kwako. La kwako unaona kama halina thamani vile. Ama je, unatumia jina la babu yako na jina la wengi kama jina la wengi kukufahamu? Wengine wanatumia jina la babu yao. Mimi babu yangu anaitwa Sumbe. Mimi natumia jina la Sumbe. Jina langu naitwa Elibariki ama Eli. So nakumbuka kulikuwa na mtu anaitwa Eli kwenye Biblia. Kina Elibariki ni akina Eli. Mimi naitwa Eli Mlombo Sumbe. Kwa Sumbe ni jina la babu yangu mzaa baba yangu. Ukoo wangu naitwa Unyang'ongo. Hata kulitaja unaweza kang'ata kidole, unaweza kukata ulimi kidogo. Ni watu wa majabalini. Sasa nikasema mimi sio mtu wa majabalini, kwani mimi nimekuwa nyani? Sitakagi hata kulitumia. Unanielewa? Sasa jina unalotumia kama ni la babu yako, kama sehemu ya kufahamika. Ama wengine unatumia jina la bibi, nyanya, shangazi, si ndio? Si ni sawa? Ili wengi kukufahamu. Sasa ulipatiwa na nani hilo jina ulipozaliwa? Tafuta historia yako. Kaa na wazazi wetu na bibi zetu kama bado wako. Wewe ulipozaliwa tu pap, hilo jina unalolitumia la kurithi, si la kurithi? Kama ni la shangazi, ehe, huyu namuitia shangazi yangu, labda wewe ni mtoto wa kike, si ni sawa? Huyu ni namuitia shangazi yangu. Huyu alikuwa bibi yake. Huyu aliyekukatia hilo jina alikuwa anamaanisha nini? Saa ingine unaweza usielewe hiyo, acha. Maana mtu anaweza akatumia tu kukatia jina. Hao ambao wamechukua jina lako, tafuta tabia zao ilikuwa ni za namna gani. Walimwabudu Mungu wa Bwana wetu Yesu Kristo? Na kama hawajamwabudu Mungu, walikuwa wanaishi maisha gani? Elewa, ndipo utaambiwa hivi, yaani jinsi mtoto huyu alivyo ndivyo alivyokuwa shangazi yake. Umesikiaga hiyo?
Tabia alionayo huyu kijana wangu kama babu yake. Ndio maana amerudishiwa jina la nani? La babu. Ngoja nikusaidie. Iko hivi, roho yako hawawezi kukufikia. Shetani atakufikia kwa njia ya uzao, damu. Kwa hiyo, kwa sababu ya mkataba ambao kuna watu waliabudiwa, baba zetu walitenda dhambi maana walimwabudu shetani, na sasa hawapo. Wazao wao wanapokea nini? Maovu yao. Kabla sijakuambia njia ya kutoka, nataka nikuonyeshe jinsi shetani anavyotenda kazi. Roho yako haiwezi. Na hata akifanikiwa kukua, unaenda mbinguni. Lakini saa ingine anakuua kabla ya wakati, ili uwepo uchungu kwenye uzao wako. Hata ule uchungu ni njia mojawapo ya ramani ya kuanza kutaka kuwakamata uzao wako, maana umekufa wakati unategemewa. Na anayefanya hayo saa ingine sio Mungu, ni shetani. Ndio maana watu wanaweza kachinjwa kwenye gari na ajali mbaya, damu hakuna, na watumishi tunaenda kuzika mtu, tunasema haya yote ni mapenzi ya Mungu. Hiyo ni theolojia tu ya kutuliza watu kwa sababu ni ya msiba. Lakini hiyo sio kazi ya Mungu, hiyo ni kazi ya nani? Ya shetani. Lakini kwenye kadamnasi watu wanatumia maneno hayo. Tunaenda sawa? Kumbuka, mizimu hufuatilia majina. Na yale majina ni yale ya kurudishiwa baada ya wewe kuzaliwa. Unamkumbuka mtu mmoja anaitwa Yohana. Yohana huyu ndio akaja akawa Yohana Mbatizaji, si ndio? Alipozaliwa baba yake kwanza, kabla hajazaliwa baba yake akawa bubu. Si ni sawa? Angalia, wakati amezaliwa ule mtoto wakataka kumrudishia jina la babu yao. Mungu akajua mtoto huyu kwa sababu nimekusudia aje atangaze habari njema, hiyo roho ikiingia ndani ya Yohana itaharibu vision yangu ndani. Babake akawekwa kuwa bubu. Wakati mamake anaambiwa nani, akasema mtoto huyu ataitwa Yohana. Wakapiga jirani, sijui ni mashangazi watu, sijui bibi watu, sijui babu wakubwa. Wakasema wewe, kwenye ukoo wetu hakuna jina namna hii. Wewe umetoa wapi hilo jina? Mtoto huyu ataitwa nani? Zakaria. Si ni sawa? Wakati wanabishana wanasema tumuulize baba yake. Sasa hiyo baba ni bubu. Tumuulize baba yake. Kumuuliza baba yake, baba yake akaandika hilo jina, ataitwa Yohana kama alivyosema mke wake. Ndipo hata baba yake ameandika ni mtoto ataitwa Yohana. Kutoka hapo baba yake akafunguka akawa sio bubu tena. Kwa nini? Mungu alikuwa anafundisha jinsi ambayo majina yanarithi roho fulani, na ndizo ambazo nakuja kumzuia Mungu asitembee na wanadamu. Kutoka sasa tunapojifunza maneno haya leo, roho hizo zitaanza kuvunjwa ili uweze kutembea pamoja na Mungu katika jina la Yesu. Haleluya. Sikilize Bwana. Vinginevyo wakati Mungu anamuinua Abraham, unajua hakuwa anaitwa Ibrahim, alikuwa anaitwa nani? Abraham. Abraham. Wakati anamuita, Mungu ndio alimuita. Ndio maana Mungu akikuita anakuita roho yako kwanza. Unaokoka kutoka rohoni. Alafu unakuja kufanya upya nafsi yako. Sawa sawa na Zaburi 23 mstari ule wa 3, huihuisha nafsi yangu na kuiongoza. Nafsi ndio inafunga kwa na mizimu. Mungu alipomuita Abraham akatoka nchi ya Ukaldayo, mashariki ya kati, kule Mesopotamia, akaelekea kwenda nchi ya Kanaani, Waisraeli walipo sasa. Alipofika Mungu akafanya naye agano. Lakini Mungu alipotaka atembee naye kwa kujidhihirisha kumpa uzao, kabla hajampa uzao alimbadilisha jina. Elewa, Abraham ni mtoto ane wa baba yake alikuwa anaitwa nani? Tera. Tera, Biblia inaambia alikuwa ni mwabudu mizimu. Maana yake uongozi wa mizimu ulikuwa uko juu ya baba yake, anaitwa Tera. Kwa hiyo inamaanisha nini Sumbe? Inamaanisha hivi, Mungu alipokuwa anataka kufanya agano na Ibrahim, sasa aanze kumpa uzao ambao Mungu aje aitwe Mungu wa Ibrahimu, Isaka na Yakobo. Akaona lazima kuna kitu katika ulimwengu wa roho likiwa sawa sawa. Kipi? Maana yake jina la Ibrahim Mungu hakumpa. Ilikuwa amepewa na mizimu ya baba yao Tera. Unaweza, unajuaje Sumbe? Na mimi nataka nikuulize swali. Kwa nini Mungu amwambie hutaitwa Abraham, utaitwa Ibrahim? Kama ilikuwa jina yeye alishampa. Ina maana hilo jina Mungu alikuwa hajampa Tera amuite Abraham.
Ilikuwa amepewa na mizimu aitwe Abraham. Akajua itakuja kumsumbua kwenye uzao wake, ndio maana akambadilisha jina. Akamwambia kutoka sasa nafanya ukawe mtu mkamilifu, nataka kutimiza ahadi na kubadilishia jina, utaitwa Ibrahim badala Abraham, na mkeo ataitwa Sara wa dalaka ya Sarai. Kwa nini? Kwa sababu Mungu ni kama anajibu, anasema hivi, mimi sikuwapa hayo majina, hayo majina yalitolewa kuzimu. Unasema unajuaje ni kuzimu? Kwa sababu mzee Tera hakumwabudu Mungu, aliabudu mizimu. Sasa unakuwa kwa Mungu, nataka utembee na hilo jina. Sikilize pole pole, naamini roho yako inasikia. Nisikilize. Unamkumbuka, unaweza kusema hilo ni agano la kale, njoo kwenye agano jipya. Unamkumbuka mtu mmoja anaitwa Simon Petro. Mungu mwenyewe alimbadilisha akiwa na mwili wa damu na nyama, anaitwa Yesu. Alimwambia tangu sasa jina lako utaitwa nani? Utaitwa Petro. Ni sawa? Anamwambia wewe ndiwe Petro. Akamwambia Simon Petro, wewe ndiwe Petro, na juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu. Alimbadilisha Sauli akamwita Paulo. Wangapi wananielewa kitu nasema? Mungu anapofika wafanya naye agano, anajua kuna roho zinasumbua. Ngoja nikwambie, babu zetu walioabudu mizimu wamekufa. Nataka nikwambie roho hazifi. Zile roho zinafuatilia uzao kwa sababu zenyewe hazifi. Ndio maana ukimuita mtoto kwa jina fulani, mtoto yule baadaye ninyi wenyewe mnaanza kusema anafanana na tabia ya babu yake. Wewe ambao ulikuwa haupo enzi ya babu wa pili, wa tatu, wakongwe, wazazi, nyanya, bibi, babu wale wakubwa ambao Mungu amewalinda, ndio wanakuambia tabia aliyokuwa nayo babu yako ndio tabia ya mtoto huyu. Ndio maana amerudishwa ile jina. Kwa sababu gani? Roho, mtu akifa anaondoka, roho zile hazifi, zinafuatilia uzao zikakae wapi? Kwa hiyo yule aliyeunda ukoo zinakaa juu ya ukoo. Sasa unapokimbilia kwa Yesu ndio zinaleta upinzani. Nasema sasa ili kumkomoa arudi kwetu, unaona mapigo hii, unaombewa hamna, unaomba hamna, mpaka Mungu akupeleke kwenye madhabahu ambayo Mungu mwenyewe amemkomboa huyo mtu.